Kitu kikubwa ambacho tunataka tukigusie leo katika maisha ya kawaida kabisa ni kuangalia, kwa mfano wewe una rika fulani au una watu wako ambao umekuwa nao kutoka udogo mpaka level fulani ya maisha, au kuna wale wadogo ambao umewaona kila siku wanakuwa, wanakuwa kila siku. Sasa je, unajisikiaje mtu wa rika lako wewe au mtu wa rika la chini akiwa amekuzidi sehemu fulani ya maisha, wewe binafsi unachukuliaje? Hiyo ndo mada ya leo au sehemu ambayo tunaenda kuiangalia leo katika video hii. Tutajadili kwa upande wetu, lakini wewe pia usiache kutoa maoni yako, lakini kama utapendezwa unaweza ukashare na mtu mwingine ili wote tuweze kujifunza kwa pamoja, kwa sababu hichi kitu kimekuwa kikitusumbua watu wengi sana.
Toa maoni yako ya.
Huko mbeleni nitakuonyesha madhara na pamoja namna ya kuweza kukabiliana na hali hiyo jinsi inavyotokea. Nikirudi kwa Zakia, wewe unachukuliaje mtu akiwa amekuzidi? Kwa mfano mtu wa rika lako au mtu wa chini. Kwa mfano labda unaweza ukawa umeenda nyumbani ukakuta wale wadogo ambao ulikuwa ukiwaona wanakuwa labda wamekuzidi, unakuta labda ana gari, ana nyumba au yuko na familia yake, wewe unachukuliaje? Au tukianza kabisa mwanzo, ilishawahi kutokea au kuna mtu wa rika lako ambaye amekuzidi kwa namna yoyote?
Kwenye maisha
Mm,
lazima, hata kama mko lika moja, lazima kila mtu ana safari yake.
mm,
Kwanza yani unachotakiwa kujua kwamba kila mtu ana safari yake na kila safari inatofautiana njia, umeelewa?
mm, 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 mm,
Na hakuna sehemu ambayo mtakuja kulingana. Mnaweza mkalingana tu kwenye kuanzia, mmeanzia wapi safari yenu, lakini kwa kuwa kila mtu ana safari yake, ina maana kila mtu akishika njia yake ndani ya hiyo safari, kila mtu ana vituo vyake.
mm. Okay. Mm, mm, mm,
Inawezekana mimi kituo changu kikawa kilomita 15, kituo kinachofuata mwingine kilomita 30.
eh, mm,
Kwa hiyo ukichukulia maisha kwa namna hiyo, haitakubugudhi kuona kwamba mwenzangu kanunua gari mimi sina.
mm, mm, mm,
Haiwezi kukubugudhi kwa sababu labda yeye kilomita 15 zake za kituo kilichofuata kimefika.
eh, mm. Imefika.
Wewe kilomita 30 zako zikija, una kikubwa zaidi kilichokuwa kwa yule mwenzio.
Mm, mm,
Kwa hiyo ukiamini kwamba mimi safari yangu ni tofauti na yule, na ninaamini huko mbele kuna vingi vizuri ambavyo vinakuja, pengine ni vizuri kuliko yule, basi hauwezi kusikia wivu.
mm, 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 eh,
Nikutolee tu mfano, sasa hivi wewe Boni, tuseme umejenga nyumba, mimi sijajenga, sawa?
mm, mm, eh,
Wewe umejenga ndani ya 2022, ndo Mungu amekupangia hapo, lakini mimi nimepangiwa nijenge 2025.
mm, eh,
Kipindi mimi najenga, mimi nitajenga kitu kizuri, kwa sababu saa hiyo kila kitu kimebadilika, creation inazidi kuongezeka, watu wana create vitu vingi, hata design za nyumba zitakuwa ni nzuri zaidi ya zile zilizokuwepo sasa hivi.
eh, eh, ya kusema okay.
Kwa hiyo ukiamini kwamba Boni kajaliwa, Mwenyezi Mungu amemjalia, amejenga sasa hivi, that's good kwake yeye, Mungu na mimi ipo siku ataniwezesha.
Mm, eh, mm,
Kwa maana hiyo ndani ya moyo wako ukiweka hivyo, huwezi kusikia wivu.
mm, okay.
Tatizo linakuja kwamba kila mtu anataka yeye ndo aanze kuwa na mafanikio.
Eh, mafanikio.
Umeona? Hapo ndo inapotokea chuki, wivu, kisirani.
Mm,
Lakini ukiweka kwamba mimi safari yangu ni tofauti na ya Boni, basi kila mtu ana vituo vyake.
mm, okay. Eh,
Yeye kaanza na kituo cha gari, mimi nitaanza na kituo cha nyumba.
mm, okay.
Umeona?
Ah, naona yupo kiimani zaidi kwa sababu hayo mawazo ambayo anatoa ni hapo kama kiimani, lakini ilishawahi kutokea au watu wa rika lako ambao ni umri mmoja kabisa, hapa tukiangalia umri wa namba, ambao unaona kabisa huyu kanizidi, wapo wengi.
Mm. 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 Ndio. Wengi wengi
Na mtu wa chini labda kwa mfano wadogo ambao labda uliwazidi darasa, uliwazidi umri, wapo pia ambao unaona kabisa fulani kanizidi.
wapo, wapo pia. Yeah, wapo.
Okay. Ni wewe binafsi unachukua yaani kwa mfano mtu ambaye yuko chini kidogo umemzidi umri au labda madarasa, ambaye unaona kabisa kanizidi, wewe binafsi moyoni unajisikiaje?
Mm. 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 Mm.
Yaani ukiachana na kwamba imani kwamba unajua kwamba kila mtu ana pointi zake.
Ndo kiimani. Mimi nafurahia kwa sababu najua kufurahia mafanikio ya mwenzio ndo kuna attract mafanikio kwako wewe.
Mm, mm, mm.
Huwezi ukachukia mafanikio ya yule alafu mafanikio yakakufata.
Eh,
Never.
mm,
Kwa sababu tayari ushachukia mafanikio.
mm,
Kwa hiyo mimi nitamfurahia na vile vile nitachukulia hiyo kama motivation, yani hata nikimwangalia atani motivate. It doesn't matter kama ni mdogo. Mimi yani kama ni motivation au ni inspiration, nikimwangalia nasema yule ameweza kwa umri mdogo, mimi sijafanikiwa, lakini naamini pale nitafika.
Utafika.
Cha muhimu ni kujua kuwa mimi ni nani, my purpose in this life ikoje, na nafikaje kwenye destination ambayo Mungu amenipangia. Basi.
Okay. Haujaumia?
Hapana, sijawahi,
Haujaumia kabisa. Okay, wewe unafikiri kwa nini hujaiumia kwa mafanikio ya mtu mwingine?
kwa sababu naamini mafanikio yake ni mafanikio yangu.
Okay.
Mimi naweza nikawa sijafanikiwa, yeye kafanikiwa sehemu fulani, kutokana na mafanikio yake akaniconnect na mtu na mimi nikafanikiwa kitu fulani, umeelewa?
Okay.
Au akanisaidia kwa msaada wa kitu chochote, iwe kwa hali au kwa mali, kwa sababu yeye yuko kwenye ile position.
Kwa kitu chochote. Okay.
Kwa hiyo sijawahi kuumia, sijawahi,
Hujai kuumia. Sio kwamba ni kwa mtu wa rika lako ndo haumii, ila kwa mtu wa chini hata we mdogo hujaiumia.
hata awe mdogo, hata awe mdogo, sijawahi kuumia.
Okay. Nipe tano bwana. Lakini unafikiri kwa nini watu wengine wanaumia? Kwa mfano akikuta labda mdogo labda aliyempita miaka 5 anaendesha maisha yake vizuri na tofauti na yeye jinsi ambavyo anaendesha, unafikiri kwa nini watu wanaumia?
Anaumia kwa sababu ameshakata tamaa na maisha yake.
Okay.
Kwamba yule mbona amefanya vile, na maana mimi ndo basi tena.
Okay.
Kwa hiyo itamuuma kuona kwamba yule kaendelea, yeye ndo amefika mwisho.
Kajaendelea. Okay.
Umeelewa? Lakini mtu ambaye hajakata tamaa na maisha yake, bado anajiamini kwamba mimi nitafika ile sehemu, hawezi kuumia.
Nitafika. Okay. Yeah, umeweka vizuri ni kwamba yani kila mtu si ana njia yake ya maisha.
Kila mtu ana njia yake.
Ana njia yake. Ndio maana kuna posti moja, kuna mtu mmoja alikuwa ameposti kwamba mtu akiwa katika maisha fulani, kwamba labda wewe unaona mtu fulani kafanikiwa pakubwa sana, ana maisha mazuri, sorry. Ana maisha mazuri, ana let's say nyumba au gari, kama jamii ambavyo tunaamini kwamba ukiwa na nyumba na gari basi wewe umetoboa maisha.
Ndio mafanikio.
Lakini kumbuka kwamba huyo mtu anaweza kaa na kutamani wewe ambaye unaishi kwenye chumba kimoja, lakini una furaha na maisha yako. Hii wewe kwa haraka, kwa taswira hiyo kwamba kila mtu ana njia yake, kwa haraka unaweza ukatafsiri vipi mafanikio?
Mafanikio, kwanza mafanikio siku zote sio jitihada ya mtu.
Okay.
Mafanikio ni kitu ambacho umeandikiwa na Mwenyezi Mungu.
Okay.
Wewe kukipata ni kukifanikisha kile ambacho Mwenyezi Mungu alishakupangia.
Alishapangia.
Kwa hiyo mafanikio hayaji, jitihada ndio zinasaidia, lakini kama uliandikiwa upate mafanikio ukiwa na miaka 40, upate gari ukiwa na miaka 40, hata ufanye jitihada kiasi gani hautaipata ukiwa na miaka 30.
Okay.
Kwa hiyo ni destination ambayo Mungu amekupangia.
Amekuandikia.
Sisi tuko hapa kutimiza kile ambacho Mungu amekuandikia.
Amekuandikia. Okay.
Umeelewa? Yaani tangu wewe ukiwa tumboni kwa mama yako, Mungu anajua Zakia akifika umri fulani atafanya hiki, atafanya mistake hii, atajuta na kuirekebisha kwa namna hii.
Akifika umri fulani, okay.
Kwa hiyo whatever you are doing ni unafuata kile ambacho kilishaandikwa. Kwa hiyo hauwezi kufika kwenye kitu fulani kama bado muda wako hujafika. Wanasemaga muda wa Mungu ndo muda sahihi.
Muda sahihi.
Umeelewa? Na ndo maana tunaamini hivyo kwamba muda wa Mungu ni sahihi kwa sababu tayari alishakupangia.
Okay. Yeah. Okay.
Utakapolazimisha ndo unajikuta unaenda kuingia kwenye majanga mabaya ambayo baadaye mwisho wake unalipata leo gari, baada ya mwezi halipo tena, kwa sababu ulililazimisha ukalipata kwa njia ambazo hazikutakiwa wewe upate hilo gari, akiwezi kudumu.
Yeah. Ulazimisha ambazo yeah. Okay.
Utarudi nyuma, unaanza tena kujikongoja mpaka inapofika sasa ule muda wa Mungu unakipata sasa.
Sawa.
Umeelewa?
Yeah, kwa mfano wake ni amenikumbusha pia mfano wa mtaalamu mmoja ambaye alikuwa ametoa kwamba alitolea mfano wa yai la kuku kwamba ili liweze kutotolewa linahitaji siku 21. Ukilazimisha yai kabla ya siku 21, maanake maisha yanakuwa hayapo tena kila kiumbe.
Amen.
Kwa hiyo wewe ambao unatazama ni kwamba kila mtu ana njia zake na ile yani ile muda wa kumachua au muda kama wa kutotolesha Kila mtu ana muda wake ambao kutokana na spidi yake au kutokana na jinsi alivyopangiwa, kama jinsi dadangu Zakia alivyosema, kutokana na imani. Lakini kwa wewe ambaye hauamini, kama dadangu hapa, ni kwamba kila mtu ana ile maturity period ambayo anakuwa nayo, kama mfano wa yai, kwamba yai linahitaji siku 21 ili kifaranga kiweze kutoka. Hata wewe pia una muda wako ambao una uhitaji uweze kufika katika level fulani.
Level fulani
Kwa hiyo hata kama una jitihada unafanya nini, lakini kuna ule muda ambao ni maalum wa wewe kuweza kuyabeba hayo mafanikio. Unaweza ukayapata sawa kabla ya muda, lakini ndo pale watu wengine wanaweza kukwambia kwamba kuna malimbukeni wa mafanikio au watu wa nini, kwa sababu sawa anakuwa amepata, lakini ile level ya maturity au uwezo wa kuyabeba yale mafanikio anakuwa bado hana.
sio sahihi, haikuwa muda sahihi.
Hiyo ndio ilikuwa mada yetu kubwa, lakini pia ni kusii kabisa kwamba usipite bila kuacha comment, lakini kama una swali au una maoni, basi huu ni muda wako wewe kuweza kuacha comment pamoja na maoni. Lakini pia kama utapendezwa na hii video, basi ni wakati wako mzuri kabisa wa kuweza kushare na mtu wako wa karibu. Lakini nikukumbushe tu, dada Zakia pia na channel yake ya YouTube ambayo inahusiana na masuala ya makeup and beauty na product mbalimbali pamoja na lifestyle, ambao nitakuwekea link hapo chini.
Na kuipa thumbs up
Usisite kwenda kusubscribe pia katika channel yake. Wewe dada, wewe kaka ambaye una ndugu wa kike au una sherehe, una birthday, una harusi, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa kuweza kufanya kazi na dada Zakia, ambayo channel yake na mawasiliano yake na video nyingi kabisa ambazo kwa wewe dada unaweza ukajifunza pia. Lakini pia kama unahitaji kufanya naye kazi, basi huu ni wakati wako. Mpaka kwa wakati mwingine, mimi nikusii tu usisahau kusubscribe katika channel yetu hii, na video nyingi kabisa zitakuja.
na kikengele.
Sijui kama una nani.
Asisahau vile vile kuturn notification on ili asimiss video zako.
Okay, usisahau kutani ile notification ya kikengele, kubonyeza kengele kilicho mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata hizi video. Lakini pia kama una tangazo au una kitu chochote, basi usisahau pia kwenye description kuna mawasiliano, basi unaweza tukawasiliana ili tuweze kuweka tangazo katika video zetu za kila siku. Mpaka kwa wakati mwingine,